Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, ninawakaribisha kwenye kipindi hiki cha ukombozi wa familia. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na nikuombe mtu wa Mungu unayetusikiliza, kama ambavyo ni kawaida na utaratibu wetu, kawakaribishe watu wachache ambao unaweza kuwakaribisha kwa njia ya simu, kwa kuwapigia simu au kwa njia ya message, ukiwajulisha kusikiliza kipindi hiki sasa, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu atasema nasi bila shaka katika siku hii ya leo. Na tuombe kabla hatujaanza kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, ninakushukuru kwa nafasi na kibali ambacho umetupa watoto wako cha kuwepo tena, kusikika tena. Asante kwa nafasi ambayo umetupa. E Bwana, tunauliza kibali chako kwa kila msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa, ukamguse, ukamhudumie, neema yako iwe juu yake. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wagonjwa ambao wanasikiliza, unakwenda kuwaponya na kuwafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote ambao wanatusikiliza popote walipo, ninaomba neema na kibali chako kikawahudumie sasa katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Watu wa Mungu, tumekuwa na mfululizo wa somo letu ambalo nitakuletea sasa, lakini kabla ya hapo nikuletee matangazo machache. Kipindi chetu, kwa wale ambao ni mara ya kwanza wanatusikiliza, kipindi chetu kina session mbili. Session ya kwanza tunafundisha neno la Mungu, nitakufundisha neno la Mungu kwa nusu saa ya kwanza, lakini nusu saa ya pili tutaingia kwenye maombi, maombi ya kumsihi Mungu kwa ajili ya mahitaji yako. Kwa hiyo tutakuwa tunaomba kwa ajili yako, na kwa sababu hiyo nitakupa namba ya simu ambayo utatuma mahitaji yako, kile ambacho unatamani tuombe kwa ajili yako. Pale mwishoni utanitumia kwenye namba ambayo ninakwenda kutaja sasa, utanitumia. Andika namba hii na nitakupa maagizo ya namna ya kutumia namba hii ambayo ni 0752 966389, 0752 966389, na namba ya Tigo ni 0718 511417, 0718 511417. Namba hizi za simu unaweza ukafanya mambo matatu. Namba moja, tuma maombi yako ya kile ambacho nataka tuombe kwa ajili yako na tutakuombea. Lakini jambo la pili ni kutuma ushuhuda juu ya kile ambacho Mungu amefanya kwako. Kwenye kipindi hiki tumekuwa tukiomba na watu mbalimbali na Mungu amekuwa akiwafungua watu wengi kupitia maombi ambayo tunaomba mahali hapa. Wakati mwingine Mungu amekufungua kupitia mafundisho ambayo tunafundisha hapa. Nitumie ushuhuda huo kwenye message kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu amenifungua ABCD. Nitumie ushuhuda huo, na Biblia inasema kwamba wakamshinda, tunamshinda kwa neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda, ushuhuda una nguvu kubwa. Kwa hiyo usibaki na ushuhuda huo peke yako, lakini nishirikishe ushuhuda huo, niambie juu ya ushuhuda huo ili tuweze kumshukuru Mungu pamoja. Lakini muhimu kujua ya kwamba kila baada ya miezi mitatu Mungu ametupa utaratibu wa kuachilia sadaka kwa ajili ya wahitaji. Kwa hiyo mwezi wa tatu ule tulipeleka sadaka kwa watoto yatima kule Dodoma, kwa wagonjwa wa akili kule hospitali ya Mirembe Dodoma, na mwezi huu wa sita tunajikita zaidi kwa watoto yatima na wazee. Wako wazee ambao wanahitaji huduma yetu, na ni muhimu sana tukumbuke kwamba wako wazee ambao wanahitaji huduma yetu. Na watoto wadogo tunadili na maziwa, wale ambao mnafuatilia, tunashughulika na maziwa yale ya Lactogen, maziwa madogo kabisa, maziwa yale ya Lactogen ya kopo, kwa sababu tunahudumia watoto yatima ambao wana siku moja mpaka miezi 6, ndio ambao tunashughulika nao. Hatushughuliki na hawa watoto wakubwa, angalau wanaweza kula vyakula mbalimbali, lakini Mungu ameweka mzigo huu sasa. Kwa sasa tunaweza kudili na hawa watoto wadogo kabisa wa kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 6 ambao hawatumii chakula kingine chochote, wanatumia maziwa ya Lactogen, maziwa yale ya Lactogen. Lakini hakikisha ndani ya mwezi huu, kabla hatujafika mwisho wa mwezi tarehe 30, kuanzia tarehe 1 tarehe 2 tutaiwasilisha sadaka hiyo kwa watoto yatima. Nitaendelea kukupa maelekezo na maagizo kadiri tunavyoendelea. Tumekuwa na mafundisho hapa yanayoeleza kwa habari ya uzee mwema. Tutamuomba Mungu atupe uzee mwema. Lakini maombi ya pili ambayo nitakuombea kwa ajili ya watoto wako. Nimekuwa nikifundisha sasa ni wiki, ni mfululizo wa 6 siku ya leo kwa habari ya maombi ya ukombozi na ulinzi kwa ajili ya watoto wetu, kwa kuniponya na ugonjwa wa korona. Asante kwa kutuvusha kama taifa, kama mkoa, kama familia. Mwambie Mungu asante kwa kukufungua, asante kwa kukuponya. Pengine uliumwa lakini umepona, pengine hakuna aliyeumwa kabisa kwenye familia yako. Mshukuru Mungu kwamba umekuwa mzima, umekuwa na afya wewe na familia na watoto wako, na Mungu amekusaidia namna hiyo. Kwa hiyo hiyo sadaka Ni sadaka ambayo tunaiambatanisha na maombi yetu ya shukurani kwa ajili ya Mungu kutuponya. Kwenye kipindi hiki cha ukombozi wa familia tumekuwa tukiomba kwamba Mungu atufungue na Mungu atuponye, na kwenye maeneo mbalimbali tumekuwa tukiomba na kuomba. Sasa ni wakati wa kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante. Na Mungu akikupa kibali cha kumwambia Mungu asante ni muhimu sana. Ulinzi wake uwe juu ya watoto wetu wanapokwenda mashuleni. Tumesikia ya kwamba shule zinafunguliwa. Shule zinafunguliwa tarehe 29. Na kama shule zinafunguliwa, watoto wetu wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, sasa wanakwenda tena kwenye mazingira mapya, kuna msimu mpya, wanakwenda kukutana na marafiki na vitu mbalimbali. Tuna sababu ya kufanya kitu kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya watoto wetu. Nitaomba maombi maalum kwa ajili ya watoto wako, ulinzi kwa watoto wetu, ukombozi juu ya watoto wetu, uzee mwema Mungu tupe. Baada ya kusema hayo, naomba nilete neno la Mungu sasa kwako. Nimekuwa nikikufundisha mtu wa Mungu kwa habari ya somo lenye kichwa kinasema KUNG'OA kila pando adui alilolipanda kwa watoto wetu. KUNG'OA kila pando ambalo adui amelipanda kwa watoto wetu. Lakini mafundisho haya yanakusaidia kuwa na maombi ya ukombozi na ulinzi kwa watoto wetu. Maombi ya ukombozi na ulinzi kwa watoto wetu ni moja ya vitu ambavyo tunajifunza hapa. Lakini pia kwenye mafundisho haya unajifunza nafasi ya mzazi katika kulisimamia kusudi la Mungu kwa watoto wake. Nafasi ya mzazi katika kulisimamia kusudi la Mungu kwa watoto wake. Iko nafasi kubwa ya mzazi katika kusimamia kusudi la Mungu kwa watoto wake. Na hii siku ya leo nataka nizungumze sasa kwa habari ya kuvunja, kufuta kila aina ya maneno yaliyotamkwa kwa watoto wetu. Nimekufundisha mambo kadhaa, jinsi ambavyo ni vitu gani vinavyosababisha adui ashikilie maisha ya watoto wetu. Adui anapanda wapi? Muda gani ambapo adui anashughulika na watoto wetu? Ni muda gani? Na nimekufundisha vitu vingi huko tulikopita. Kuna mfululizo wa mafundisho haya ambayo ukienda kwenye YouTube yangu kwa jina la EV Jackson Mndeme, EV Jackson Mndeme, ukiingia kwenye YouTube kule ukisubscribe utakutana na mafundisho haya kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na leo ni siku ya sita. Kwa hiyo ukitaka kupata mfululizo wote huu mzuri, nenda kule kwenye YouTube. Nimeandika day 1, day 2, day 3, kung'oa kila pando adui alilopanda kwa watoto wetu, kung'oa kila pando adui alilopanda kwa watoto wetu, siku ya pili na siku ya tatu na siku ya nne. Utapata mfululizo wote na utapata kitu cha kukusaidia. Hakikisha unakwenda kwenye YouTube unaangalia na kujifunza kule na uwashirikishe na wengine waweze kuendelea kujifunza. Kwa hiyo kwenye leo nataka nizungumze adui anavyoharibu maisha ya watoto wetu kupitia maneno, nguvu ya maneno au laana ya maneno. Kuna kitu ambacho kinaitwa laana ya maneno, kutoka kwenye laana ya maneno. Sasa kuna vitu vingi, kuna maneno ya namna nyingi hapa ambayo nitakueleza. Yako maneno ambayo yametamkwa na watu wengine kwa ajili ya maisha yako, yako maneno ambayo yametamkwa na wewe mwenyewe kwa ajili ya maisha yako, yako maneno ambayo ni watu wengine wametamka wao kwa ajili ya maisha yako. Nataka nikufundishe siku ya leo kwa habari ya jinsi ambavyo maneno yanaweza yakaharibu maisha ya watoto wetu. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 3 ule mstari wa 10, Yakobo sura ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Nataka uelewe hapo ya kwamba kwa mujibu wa maandiko, kinywa cha mtu kinaweza kubeba baraka na laana. Kwa hiyo kila ambacho kinatamkwa kwa ajili yako ama kwa ajili ya watoto wako kinaweza kuachilia baraka au kinaweza kuachilia laana kwenye maisha yako. Watu wengi wameharibu maisha yao, wameyafunga maisha yao kwa ajili ya maneno yao wanayoyatamka wenyewe. Watu wengi wameharibu maisha ya watoto wao kwa sababu ya maneno ambayo wameyatamka wao wenyewe juu ya watoto wao. Wanaweza wakatamka maneno ambayo unaweza kuyatamka, ama watu wengine wakatamka kile ambacho wanaweza wakatamka na ukadhani ya kwamba ni jambo la kawaida, lakini kwa kweli Biblia inasema kwa kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Sasa kwenye kinywa chako ni nini kinatoka kwa ajili yako? Kwenye kinywa chako ni nini kinatoka kwa ajili ya watoto wako? Unatamka nini kwa ajili ya watoto wako? Au ulitamka nini kwa ajili ya watoto wako wakati unajifungua au ulipobeba ujauzito? Ulitamka nini kwa ajili ya watoto wako? Au kabla ya kuwa mjamzito ulitamka maneno gani kwa ajili ya watoto wako? Ama ni watu walitamka nini kwa ajili ya watoto wako? Ni maneno yapi ambayo yalitamkwa? Yale ambayo yalitamkwa sasa kwa ajili yako ama kwa ajili ya watoto wako yanaweza kuwa ni baraka au yanaweza kuwa ni laana. Unaweza ukazungumza, unaweza ukaachilia baraka au laana, na ndivyo ambavyo Biblia inasema ya kwamba kwa kinywa kile kile hutoka baraka Na laana. Sasa ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 ule mstari wa 20 na 21, Mithali 18 mstari wa 20 na 21, Biblia inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Hii ni kwenye kitabu cha Mithali sura ya 18 ule mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima, kuishi ama kufa, kupona au kuumwa, kuwa na mafanikio au kutokuwa na mafanikio, vipo kwenye uwezo wa ulimi. Mungu ameruhusu hivyo, ya kwamba uwezo wa ulimi unaachilia uzima au unaachilia mauti. Sasa ulimi wako unatamka nini? Unatamka nini kwa ajili ya watoto wako? Nini ambacho kimetamkwa? Nataka nikuonyeshe mistari kadhaa hapa, mistari kadhaa kwenye Biblia, na nitakuonyesha hapa kwa sababu tunakumbuka, mtu wa Mungu, kile ambacho tunazungumza hapa ni habari ya kung'oa kila aina ya pando ambalo adui amepanda kwenye maisha ya watoto wetu. Tunachokizungumza hapa ni habari ya maombi ya ukombozi na ulinzi kwa ajili ya watoto wetu. Tunachokizungumza hapa ni kwa habari ya nafasi ya mzazi katika kulisimamia lile kusudi la Mungu kwa mtoto wake. Kwa hiyo leo ninazungumza kipengele cha maneno, maneno ambayo yametamkwa kwa ajili ya watoto wako, maneno ambayo yametamkwa au wewe umeyatamka kwa ajili ya watoto wako, yana uwezo wa kuharibu kabisa ama kujenga maisha ya watoto wako. Maneno unayoyatamka kwa ajili ya watoto wako ama uliowahi kuyatamka kwa ajili ya watoto wako yana uwezo wa kuachilia madhara makubwa kabisa kwenye maisha ya watoto wako. Watoto wako wakawa vituko, wakawa watu wa ajabu, lakini bila wewe kujua, kumbe wewe ndio chanzo cha hao watoto wako kuharibika kwa sababu ya maneno ambayo wewe uliyazungumza kwa watoto wako. Kitabu cha Mwanzo sura ya kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 27. Kitabu cha Mwanzo 38 mstari wa 27, 38 mstari wa 27. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Mwanzo 38 ule mstari wa 27. Mwanzo 38 mstari wa 27, Biblia inasema ikawa wakati wa kuzaa. Kumbuka ni wakati wa kuzaa na tunazungumza watoto hapa. Ikawa wakati wa kuzaa, walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoka, akatoa mkono. Mzalisha, hebu sema mzalisha. Mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka, akasema mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Fikiri hapa, Biblia inazungumza jambo la tofauti kidogo. Huyu ni Tamari, alikuwa anazaa. Wakati wa kuzaa, Biblia inasema mzalisha alipokuwa yuko pale, mtoto wakati Tamari alikuwa na watoto mapacha tumboni, na wakati wanatoka anazalisha, mmoja akatoa mkono, alafu yule mzalisha, kwa maana ya mkunga, yule nese au yule daktari aliyemzalisha, akafunga mkono, akafunga uzi kwenye mkono wa yule mtoto. Lakini wakati amefunga uzi pale kwenye mkono, ule mkono ukarudi. Biblia inasema mwenzake akatoka kwa nguvu. Alivyotoka kwa nguvu, Biblia inasema yule mzalisha au yule mkunga akatamka neno, akamuuliza mbona umetoka kwa nguvu wewe? Alafu akatamka neno la kinabii, akasema mambo ya nguvu na ya kuandame. Huyo ni mzalisha, ni mtu anayezaa. Wakati anayemzalisha, wakati anamzalisha na anatamka neno la kinabii, anasema mambo ya nguvu na ya kuandame kwa mtoto ambaye anazaliwa. Yule mama anayezaa hajui kwamba mzalisha ameshatamka neno. Kwa hiyo mzalisha ametamka neno, anasema mambo ya nguvu na ya kuandame. Sasa unaweza ukaelewa mambo ya nguvu ya kuandame kitafsiri yake nini ukisoma Biblia vizuri. Huyo mtoto aliitwa Peresi. Sasa ukimfuatilia Peresi kwenye Biblia, ukisoma Mathayo ile sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, unaona kitu cha ajabu sana. Sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esmo, Esmo akamzaa Aram. Nataka uone nini? Nataka uone huyu Peresi ambaye alitabiriwa ya kwamba mambo ya nguvu na ya mwandame kwenye kitabu cha Mwanzo 38 alitabiriwa na mzalisha aliyemzaa. Kwa hiyo alitabiriwa lile neno la mzalisha, lile neno lililotamkwa na mkunga siku ambayo Peresi anazaliwa, lile neno tunaona likifanya kazi kwenye maisha yake. Tunamuona Peresi akitajwa kwenye waliohusika kwenye ukoo wa kumzaa Yesu Kristo. Peresi anaingizwa kule. Kwa nini Peresi anaingizwa? Anaingizwa kwenye habari ya waliohusika kwenye ukoo wa Yesu Kristo kwa sababu alitabiriwa ya kwamba mambo ya nguvu ya mwandame. Kuna unabii ulitoka tangu siku Peresi anazaliwa. Kuna maneno yalitamkwa tangu siku Peresi amezaliwa. Nataka nikueleze, kama mzalisha angetamka maneno ya laana, angetamka maneno mabaya, yale mabaya yangefuatia maisha ya Peresi, na tungesoma habari ya Peresi kwamba kuna mabaya yaliyotokea kwake. Lakini kumbuka, tunasoma kitabu cha Mwanzo, Peresi anatajwa na inatabiriwa ya kwamba mambo ya nguvu ya mwandame tangu siku anapozaliwa. Alafu ukienda kwenye Mathayo unakutana na Peresi anatajwa kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno la kinabii lilitoka kwenye maisha ya Peresi, na hilo neno limetoka kwa nani? Kwa mkunga ambaye amemzalisha. Wewe ambaye unanisikiliza, siku unazaliwa, kuna nini ambacho kilitamkwa kwa ajili ya maisha yako? Wengi hatujui, lakini inawezekana kabisa kuna maneno ambayo wakunga walisema, kuna maneno ambayo madaktari walisema, kuna maneno ambayo wewe ulisema kwa ajili ya mtoto wako anapozaliwa. Pengine ulipata shida sana, pengine ulipata uchungu sana, pengine ulipata na ulipozaa, pengine mara nyingi sana mtoto anapozaliwa kuna vitu anasema, amezaa mwanaume yeye amezaa jambazi, amezaa mwanaume huyu amezaa jizi, huyu amezaa mzinzi, kama amezaa mwanamke amezaa malaya. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, siku ambayo nimejifungua mume wangu alipokuja akaona akasikia kwamba nimezaa mtoto wa kike, hakutaka hata kuniona, hakutaka hata kushughulika na mimi, kwa sababu yeye alikuwa anataka mtoto wa kiume. Sasa unataka kuniambia huyu baba alitamka nini? Alitamka maneno gani kwa ajili ya watoto wake? Wako watu wengi ambao wanakataa watoto wao, wanatamka maneno magumu kwa habari ya watoto wao, wanatamka maneno magumu kwa ajili ya watoto wao siku watoto wanapozaliwa ama watoto wakiwa tumboni. Anaweza akakusumbua, ile mimba inakusumbua na ukaanza kutamka maneno mabaya. Unasema huyu atakuwa mjeuri kama babake na ndio maana ananisumbua, huyu atakuwa jeuri sana, huyu atakuwa na hasira kama babake, huyu mtoto atakuwa anakimbia kimbia, huyu mtoto atakuwa mjeuri. Unatamka vitu ambavyo unatamka, unavyotamka maneno hayo, saa nyingine unashangaa mtoto amelala hachezi chezi haruki. Wewe mama unatamka, unasema huyu mtoto atakuwa mvivu sana, mbona simsikia akicheza, mbona simsikia akiruka? Unamtamkia unabii ya kwamba atakuwa mvivu, atakuwa mvivu. Au kama wewe ni mvivu, wewe hufanyi kazi, wewe unasema huyu mtoto niliyebeba na yeye atakuwa lazima mvivu, ndio maana na mimi nakuwa mvivu sana, atakuwa mvivu hivyo, atakuwa mbea kama mimi. Unatamka yale maneno, yale maneno unayoyatamka yana uwezo wa kuachilia laana kubwa kabisa kwenye maisha yako. Na watu wengi wanatamka kwenye hali ya utani na wanasahau, wanaondoka, lakini utaona matokeo yake miaka 30, miaka 40, mtoto wako anabadilika, anakuwa mtu ajabu, anakuwa kituko. Mtu mmoja akasema kwenye story wakati watu wanaongea, akasema mimi nataka ni wewe nizae mtoto wa kiume ili aweze kuwa na wasichana wengi, aweze kukaa na wasichana wengi, afanye mambo ya ajabu, aweze kukaa na wasichana, awe na wasichana wengi, na nataka nikimzaa wa kiume na nitamnunulia na gari ili asiwe anakataliwa na msichana yote. Huyo ni mwanamke, ni binti, anatamka hayo maneno. Anatamka. Mtu anazaa katoto anasema, hey, haka katoto kangu nimezaa kahendi sa mwaka. Wanawake watakakoma. Yani wanawake watakoma haka kijana. Kanaonekana, unaona kalivyo kahendi sa, unaona kalivyo kazuri. Unamtamkia mtoto wako namna hiyo. Unamtamkia, unasema oh, nimezaa binti, huyu msichana ni mzuri sana. Wanaume watamkoma, yani watakoma, watakuwa wanapigana kwa ajili yake. Unatamka hayo maneno, unafikiri unatamka maneno mazuri, kumbe unaachilia laana, unaachilia laana kwenye maisha ya watoto wako. Unakuja kukutana mtoto wako ana miaka 30 ama ana miaka 20, anazaa nje ya ndoa, anafanya vitu vya ajabu. Unajiuliza, oh, hivi hili tatizo limetokea wapi? Wewe unadhani kwamba shetani ameachilia tatizo wakati ule, kumbe ni wewe uliachilia tatizo kwa maneno ya kinywa chako tangu miaka hiyo. Kwa hiyo nataka uone kwa habari ya maneno ambayo yanatamkwa na wakunga, maneno yaliyotamkwa na wazalisha. Rafiki yangu mmoja ni daktari, aliniambia sisi tunapozalisha mtoto akitoka kuna vitu akifanya tunapiga vigelegele, tunasema hiyo ni shule. Yani tunasema huyo atasoma. Kuna namna tunatamka kule leba tukiwa kule. Yani mtoto akizaliwa kama akilia tu mara moja tunapiga vigelegele, tunasema shule hiyo, shule hiyo, shule hiyo. Lakini akizaliwa asipolia, tukiona kuna vitu fulani viko, tunasema hiyo Hamna kitu hapo, hamna kitu hapo. Wewe mama unazaa saa hiyo, haujui kile ambacho madaktari wanasema. Unashangaa tu wanasema shule, shule, shule hiyo, kumbe wanatamka habari ya elimu. Lakini saa ingine umezaa, unashangaa wanasema hamna kitu hapo, hamna kitu hapo, hamna kitu dokta hapa, hamna kitu dokta. Wewe unafikiria, oh, hujui yale maneno ni nini, kumbe kuna vitu wanatamka. Wao wanatamka aidha wanajua ama hawajui, lakini wanachokitamka ni mbegu ambayo itaota kwa watoto wetu. Nimetaka nikuonyeshe kile ambacho kinazalishwa na wakunga. Tunapoomba, tunapoingia kwenye maombi ya kuomba, hakikisha unafuta maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya mtoto wako wakati akiwa tumboni au wakati alipozaliwa. Maneno yoyote ambayo yalitamkwa na wakunga, hakikisha unayafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nataka niingie kwenye kipengele kingine hapa, maana nilikuwa nakuonyesha maneno ambayo yalitamkwa na wakunga. Nataka nikuonyeshe maneno ambayo yalitamkwa hapa na babu yake Kanaani. Ni Mwanzo sura ya 9, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18. Nikuonyeshe maneno mengine hapa ambayo yalitamkwa. Mwanzo 9:18, kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18, Biblia inasema wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Ham na Yafet, na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwako wana wa Nuhu, na kwa hawa nchi yote ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani, Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shem na Yafet wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu alipolevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, na alaaniwe Kanaani. Kumbuka, aliyeona uchi wa baba yake ni Ham, lakini Kanaani ambaye ni mtoto wa Ham ndio amelaaniwa na Nuhu. Mstari wa 28 anasema Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Huyu ni babu. Babu Nuhu alikuwa amelewa, na mtoto wa Nuhu anayeitwa Ham ndiye ambaye aliona uchi wa baba yake, na Ham ana mtoto anayeitwa Kanaani. Yaani maana yake Kanaani ni mjukuu wa Nuhu. Kwa hiyo Hamu ameuona uchi wa baba yake, akaenda kuambia ndugu zake Shem na Yafet, wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao, wakauficha uchi wa baba yao. Lakini walipoficha uchi wa baba yao, baadaye baba yao pombe zikaisha. Pombe zilipoisha, baba yao anajua kile ambacho Hamu alikifanya, kwamba Hamu ameuona uchi wangu, Hamu amenidhalilisha. Lakini kwenye kutamka laana, anaachilia ile laana kwa mtoto wa Hamu. Hamlaani Hamu, hapana, anatamka neno kwenye maisha ya Hamu, ya Kanaani, kwamba na alaaniwe Kanaani, huyu atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Fikiri Kanaani ni mdogo sana, hajui chochote, lakini tayari babu yake ameshatamka neno la laana kwa ajili ya Kanaani. Matokeo yake, na hakuna mtu anajua lile neno limetamkwa. Biblia haituelezi kwamba Nuhu alitamka mbele ya Kanaani. Biblia haituelezi kwamba Kanaani alikuwa na umri gani. Pengine Kanaani alikuwa na wiki 2 tangu amezaliwa, pengine alikuwa na wiki 3, pengine alikuwa na mwezi, pengine alikuwa na mwaka mmoja tangu amezaliwa. Kwa hiyo inawezekana Kanaani alikuwa ni mdogo kabisa, hajui kuongea, hasikii chochote, lakini kuna neno limeshatamkwa ya kwamba atakuwa mtumwa kwa ndugu zake. Limetamkwa na nani? Limetamkwa na babu yake. Sasa utasema, mtumishi wa Mungu, Kanaani alikuwa mtumwa saa ngapi? Kumbuka Biblia, kwa jinsi Biblia inavyoeleza, Kanaani alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Ham. Kama Kanaani alikuwa ndio mtoto wa kwanza wa Ham, kibiblia mtoto wa kwanza ndio anatakiwa awe kiongozi wa wengine. Lakini nataka uone kwamba ile neno lililotamkwa ya kwamba atakuwa mtumwa kwa ndugu zake, tafsiri yake ni kwamba ndugu zake hawezi kuwasaidia ndugu zake, ndugu zake ndiye ambao atakuwa anawatumikia ndugu zake. Pamoja na kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza, lakini ile haki ya yeye kuwa mzaliwa wa kwanza imeondolewa kwa maneno ambayo babu yake ameyatamka. Na hayo maneno yametamkwa kwa sababu ya makosa ya baba yake. Huyu mtoto atakuwa katika utumwa, atakuwa akiwa na roho ya utumwa ndani yake, akiwa na laana ya utumwa ndani yake, na wazazi wake watahangaika. Mbona huyu mtoto anakuwa mtumwa? Mbona anakuwa mzembe? Shida inakuwa ni nini? Kumbe hawajui ya kwamba utumwa huo umeachiliwa kwa maneno ya babu yake.
Biblia inasema kwa kinywa hicho hicho hutoka baraka na hutoka laana. Na babu yake ametamka laana. We mtu ambaye unanisikiliza, babu yako ametamka nini kwa ajili yako? Babu yako alitamka nini kwa ajili ya watoto wako? Baba mkwe wako alitamka nini kwa ajili ya watoto? Ama alisema hawa sio watoto wa mtoto wangu, akasema huyu hawa watoto hapana, mtoto wangu amezingiziwa, hawa watoto hapana, hawa hawajafanana na wakwetu. Ni maneno yapi ambayo yalitamkwa na upande wa mume wako kwa ajili ya watoto wako ulipowazaa? Ni maneno yapi ambayo yalitamkwa na watoto wako upande wenu ulipozaa hao watoto? Watu walitamka nini? Watu walisema nini? Walisema anajifanya amezaa, tutaona kama watoto watafika popote, tutaona kama watakwenda popote. Ni nini ambacho kilitamkwa na watu? Kwa sababu babu yake Kanaani alitamka maneno ya laana kwa Kanaani, na matokeo yake mnaona mpaka leo nchi ya Kanaani ilichukuliwa. Kanaani alinyang'anywa nchi yake. Kwa nini? Kwa sababu ana laana ya utumwa. Tunapokuwa kwenye maombi, futa, futa, futa maneno yote. Saa ingine anatamkwa tu maneno, mtu anasema, bibi anasema huyu amesema ni mchumba wangu, bibi amesema mimi ni mchumba wake, katoto ni kadogo anasema huyu ni mchumba wa bibi, huyu ni mchumba wa nani. Unafikiri ni maneno ya kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho kunakuwa na spiritual husband, majini mahaba yanamfuatilia ule mtoto kwenye maisha yake. Anaweza akafika mahali asiolewe. Ukimuuliza kwa nini uolewe, anaweza kukwambia ninamuota bibi ananifuata, ninaota picha ya bibi, ninaota nimelala na bibi, ninaota niko hivi. Kwa nini? Kuna maneno yaliyotamkwa ambayo adui anaweza kuyafuatilia hayo maneno na kuachilia laana juu ya mtu kwa sababu ya maneno ambayo yalitamkwa. Tunapoingia kwenye maombi, hakikisha unafuta maneno yote ambayo yametamkwa kwa ajili ya watoto wako. Maneno ya laana yaliyotamkwa na babu, yaliyotamkwa na bibi, yaliyotamkwa na mjomba, yaliyotamkwa na shangazi. Babu yako aliposhika mjukuu alisemaje? Bibi yako alipomshika mjukuu wake alisema nini? Walipomshika walizungumza nini? Nataka uingie kwenye maombi kufuta maneno mabaya. Kama walitamka baraka, kama alitamka maneno ya baraka, kama alitamka maneno ya ushindi, hakuna shida kabisa. Hiyo ni baraka na ni maneno ya uzima, ni maneno ya ushindi. Lakini kama walitamka laana kwa ajili ya watoto wako, futa hayo maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitakuonyesha jambo lingine hapa, alafu tuingie kwenye maombi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Mwanzo sura ya 49 nikuonyesha maneno ambayo alitamkwa na baba kwa ajili ya watoto wake. Mwanzo 49 ule mstari wa kwanza Biblia inasema mpaka mstari wa 3, mstari wa 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umepita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe mkuu, basi usiwe mkuu, basi usiwe mkuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipanda kitanda changu. Nataka uone haya maneno. Huyu ni Yakobo. Yakobo anakaribia kufa, na Yakobo amewaita watoto wake wote. Amewaita watoto wake wabariki. Na kwenye kuwaita watoto wake wabariki, kuna mtoto wa Yakobo anaitwa Ruben, ambaye ndio mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Kibibilia mzaliwa wa kwanza ndiye ambaye anachukua baraka na ndiye ambaye atakayewasaidia wadogo zake. Lakini sasa Yakobo huko nyuma alishatembea na mke mmoja na mtoto wake. Yaani Ruben alitembea na Bilha ambaye ni suria wa baba yake, na baba yake akajua na hakufanya jambo lolote. Ni uzinzi ambao ulikuwepo kwenye familia ya Yakobo. Sasa Yakobo anaachilia baraka, na alipokuwa anaachilia baraka akamwambia Ruben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ni nguvu zangu, wewe ni malimbuko yangu, lakini umevuka mpaka kama maji, umewapita wengine kwa ukuu, lakini sikiliza, usiwe mkuu kuanzia sasa. Ni maneno yanatamkwa. Haya maneno yana maana kubwa kabisa kwenye maisha ya Ruben. Baba yake Ruben anamwambia Ruben, usiwe mkuu, usiwe mkuu. Kuanzia leo wewe ndio mkuu, lakini hautakuwa mkuu tena. Wewe ndio mzaliwa wa kwanza, lakini hautakuwa mzaliwa wa kwanza tena. Kwa nini? Kwa sababu ulikipanda kitanda changu, kwa sababu ulivuka mpaka, ulinikosea adabu. Baba anatamka maneno ya laana kwa ajili ya watoto wake. Ametamka maneno ya laana kwa ajili ya Ruben, kwa ajili ya Ruben. Hiyo imeisha hivyo. Unaweza ukaona Yakobo alitamka tu ikaishia hapo, lakini nataka nikueleze hiyo neema iliondoka kwa Ruben saa hiyo baba yake alipozungumza. Saa hiyo baba yake alipozungumza. Ni maneno gani?
Ni maneno gani ambayo yametamkwa na baba yako kwa ajili yako? Mtu wa Mungu unayenisikiliza, tafuta baraka kutoka kwa wazazi wako, tafuta kubarikiwa na wazazi, usitafute laana. Wewe mzazi ambao unanisikiliza, usitafute kuwalaani watoto wako. Fanya unavyofanya, lakini usitamke neno la laana juu ya watoto wako. Wakukosea wanavyokukosea, lakini chunga ulimi wako, usitamke neno lolote la laana kwa ajili yao. Kwa nini? Kwa sababu utakapotamka neno la laana kwa ajili yao, kuna mabaya mengi yatakayotokea. Wako watu wengi ambao wamekosewa wazazi wao, na wazazi wametamka maneno mabaya kwa ajili yao, na maneno ya laana yametamkwa kwa ajili yao, na unadhani ni kawaida, unaacha, unafurahi, unarizika, huko Dar es Salaam, huko wapi, unafanya kazi, alafu unajua umekosana na mzazi wako, na unajua kuna maneno mzazi wako ametamka ambayo sio mazuri. Nataka nikuambie, nenda ukamuombe baba yako msamaha, nenda kamuombe mama yako msamaha. Tengeneza na mama yako akiwa hai, tengeneza na baba yako akiwa hai, kwa sababu maneno ya mzazi yana nguvu ya kuharibu maisha yako kabisa. Maneno ya mzazi yana uwezo wa kuharibu maisha yako wewe kama mtoto. Akitamka neno, lile neno kama sio la baraka, linakwenda kufunga baraka zako, linafunga milango yako ya baraka. Kwa hiyo nenda kaombe msamaha, patana na baba yako. Kile ambacho unatakiwa ukitafute kwa baba yako, tafuta baraka zake, tafuta baba yako kusema Mungu akubariki mwanangu, Mungu akuinue mwanangu, ukafanikiwe mwanangu. Tafuta hilo neno kutoka kwa wazazi wako. Tafuta, usisubiri baba yako afe, usisubiri mama yako afe ndio uende kwenye kaburi ulie. Binti mmoja alikuwa amekosana na mama yake na baba yake, na baba yake bahati mbaya akafa bila wao kupatana, akaanza kulia sana. Baba yake yuko hospitalini anaumwa, anasema baba akitoka hospitalini nitamshukuru, nitamuomba msamaha kwa yote niliyomkosea, nitamuomba msamaha kwa yale niliyomkosea. Unadhani ni mambo ya kawaida? Na baba yake akurudi tena, akurudi nyumbani, akafia kule hospitalini. Yule binti akalia, akasema ningejua ningemuomba baba hata akiwa kule hospitalini, ningejua ningeenda kumwomba baba msamaha kule. Usisubiri mtu afe ndio uanze kulia. Tafuta kuwa na amani na mtu akiwa hai. Tafuta kumuomba mtu msamaha. Omba msamaha, muombe baba yako, muombe mama yako. Hata kama ni baba umekosea watoto, omba msamaha watoto wako. Tafuta kuwa na amani. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Wako watu ambao wananisikiliza wamefanya mambo magumu sana kwa ajili ya watoto wao. Wako watu wamefanya mambo magumu, na wako watoto ambao wamefanya mambo magumu kwa ajili ya wazazi wao. Unajua huyo mzazi alizungumza nini? Mtu mmoja alipeleka mzazi wake ndani, peleka mama yake ndani, peleka akafunga huko ndani, akafunga magereza polisi, mzazi wake wa kumzaa. Unafikiri yule mzazi akiwa kule ndani alizungumza maneno gani? Unadhani wakati una huyo mzazi akiwa peke yake anatamka nini? Kuna maneno anatamka, kuna vitu anavitamka. Hayo maneno hakuna mtu anajua. Wakati Nuhu anatamka, wakati Yakobo anatamka, hayo ilikuwa ni wazi, lakini wakati Nuhu anatamka hakuna mtu anajua kwamba Nuhu alitamka saa ngapi, wakati gani, lakini yalitamkwa maneno na yale maneno yakawa ni laana. Mtu wa Mungu unanisikiliza, wacha kuwa na maneno mabaya kwa ajili ya watu wengine, na maneno watu walionayo mabaya kwa ajili yako, tengeneza na watu, tengeneza na baba yako, tengeneza na wazazi wako, wazazi wako wakubariki. Sasa mtu unanisikiliza, wewe ambao unanisikiliza, baba yako anatamka nini kwa ajili yako? Mama yako ametamka nini kwa ajili yako? Una uhakika mama yako akikaa na kubariki au anakulaani? Una uhakika? Kuna watu mko huku mnanisikiliza wanateseka. Tunakwenda kuhudumia wazee mwezi huu wa 7. Wako wazee ambao tunawahudumia, tutawahudumia mwezi huu wa 6 kwenye sadaka yetu hii. Lakini nataka nikueleze, wako wazee wako vijijini, kwa uchunguzi niliofanya, wanajikojolea na hakuna mtu wa kuwabadilisha nguo. Wanajisaidia hapo na hakuna mtu wa kuwabadilisha nguo. Wako hapo wanateseka, hawajui watakula nini, wanakula mlo mmoja, wanalala kwenye vitanda ambavyo hauwezi ukalala, wanalala chini. Ni wazee, mzee ana miaka 90, mzee ana miaka 80, na ana watoto, wengine wana watoto, wengine wana wajukuu, wajukuu wako Dar es Salaam, wajukuu wengine wako wapi. Hawajali kuhusu wazee, hawajali kuhusu baba zao. Nataka nikwambie una laana ya ajabu kwenye maisha yako. Kama unamwacha bibi yako, kama unamwacha babu yako, kama unamwacha baba yako, kama unamwacha mama yako, yuko kule kijijini anateseka, yuko kule kijijini hana msaada wowote, wewe uko huku unakula raha. Nataka nikwambie unapanda mbegu ya ajabu kwenye maisha yako ya uzee. Na wewe ukiwa mzee utakuwa na uzee mbaya, hutakuwa na uzee mwema. Ndio maana mwisho wa mwezi huu tutakwenda kuwaona wazee wetu huko vijijini, na nataka nikwambie mtu wa Mungu ananisikiliza, achilia sadaka yako. Na ndio maana nikakwambia sadaka hii tunaiconnect na maisha yetu, kumwambia Mungu tupe uzee mwema. Mungu akupe uzee mwema wewe na watoto wako. Nataka nimalize watu wa Mungu kwamba hakikisha tunapozungumza kwa habari ya maneno Ambayo yametamkwa kwa ajili yako. Yako maneno ambayo yametamkwa na wazazi, yako maneno yametamkwa na marafiki, yako maneno yametamkwa na watumishi. Kuna watu wamekosana na watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wakatamka maneno mabaya kwa ajili yako. Kuna maneno yametamkwa na marafiki, kuna maneno yanatamkwa na watoto, kuna maneno saa nyingine ni baba ndiye ametamka kwa watoto wake, akasema huyo mtoto sio wangu, huyo mtoto ni wa fulani, huyo mtoto simtaki, huyo mtoto ni kichaa, huyo mtoto ni mjinga, huyo mtoto ana akili, mimi sina mtoto mpumbavu namna hiyo. Kuna maneno mzazi ulitamka kwa ajili ya watoto wako. Ni wakati wa kufuta, ni wakati wa kuondoa, ni wakati wa kutengeneza, ni wakati wa kumwambia Mungu, nimejua ya kwamba maneno mabaya niliyotamka kwa ajili ya watoto wangu ninayafuta, yanaweza kuleta laana. Na unajua mtoto akilaaniwa ni wewe umelaaniwa. Unajua baba akilaaniwa ni mtoto amelaaniwa. Ndio maana baba hawezi kuwa kichaa watoto wakafurahi, mtoto hawezi akawa kichaa wazazi wakafurahi. Kwa hiyo unapolaani mtoto wako kwa upande mwingine unajilaani wewe mwenyewe, kwa sababu kwenye maisha yako utafika mahali unahitaji msaada wa mtoto wako na hutaweza kuupata. Kwa nini? Kwa sababu umeshatamka malaana kwa ajili yake, maisha yatakuwa mabaya kwake, kwa hiyo hataweza kukusaidia. Kwa hiyo tamka baraka, jifunze kuachilia baraka. Kwa hiyo nimezungumza kwamba tunapoingia kwenye maombi, saa nyingine watoto wetu wanatamkiwa maneno magumu na majirani hatuwajui. Saa nyingine ni marafiki wao wanatamka maneno magumu kwa ajili yao. Saa nyingine ni huko mashuleni, mwalimu unakuta ametamka neno baya kwa mtoto, anamwambia mjinga, mpumbavu, wewe huna akili. Inawezekana hilo neno amepanda mbegu kwa mtoto, na mtoto anakuja anajiona yeye ni mjinga, ni mpumbavu. Unajua, saa nyingine ni walimu wametamka, saa nyingine ni wazazi, saa nyingine ni watu wengine tu wametamka maneno mabaya kwa ajili ya watoto wetu hatujue. Lakini tunachokijua ni kwamba tuna nafasi ya kuingia kwenye maombi na kufuta kila aina ya maneno mabaya, maneno ya laana ambayo yametamkwa na watu kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kwenye maneno, namba moja, tunafuta maneno ambayo yametamkwa na watu wengine kwa ajili ya watoto wetu. Tunafuta maneno ambayo yametamkwa na watu wengine kwa ajili ya watoto wetu ama kwa ajili yetu. Kuna watu wametamka maneno kwa ajili yako. Watu wametamka nini kwa ajili ya biashara yako? Watu wametamka nini kwa ajili ya ndoa yako? Watu wametamka nini kwa ajili ya maisha yako? Watu wametamka nini kwa ajili ya mahusiano na uchumba wako? Anasema tutaona huu nao utavunjika kama ule. Hiyo ndoa haitafika mbali. Kuna nini ambacho watu wametamka kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya afya yako? Kuna watu wamesema huyu ameumwa harudi, huyu ameenda hospitali. Kuna maneno yaliyotamkwa. Sasa tunayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Kila aina ya maneno ya laana tunayabadilisha na kuyageuza yawe maneno ya baraka, yawe maneno ya heshima, yawe maneno ya kibali katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili ni maneno ambayo umejitamkia mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio umetamka. Kuna maneno ambayo umetamka wewe kwa ajili ya watoto wako. Kuna maneno mabaya ambayo umetamka wewe kwa ajili ya mume wako. Kuna maneno ambayo umetamka wewe ukasema mume wangu ni malaya, ukasema mume wangu ni nini, ukasema mke wangu ni malaya. Kuna maneno umeyatamka wewe mwenyewe kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako. Ukasema hili litoto ni lipumbavu, hili litoto ni lijinga, hili litoto halina akili, lipo kama baba yake. Kuna namna ulitamka mwenyewe. Tunataka uingie kwenye maombi kuomba toba kwa ajili ya yale maneno mabaya uliyoyatamka kwa ajili yako ama ulioyatamka kwa ajili ya watoto wako. Wengine hawaolewi, lakini alitamka akasema, mimi nani atakayenioa? Kwa umri huu nani atanioa? Kwa umri huu nitazaa saa ngapi? Kwa umri huu ukatamka wewe mwenyewe. Lakini kuna wewe ndio umetamka, wewe ndio umefunga maisha yako mwenyewe. Biblia inasema mtakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa. Kwa hiyo kuna vitu umefunga mwenyewe. Sasa fungua. Tamka maneno ya baraka kwa ajili yako. Jibariki, jibariki maisha yako, bariki watoto wako. Nimekuwa nikiwafundisha watu, jifunze kubariki mume wako, bariki watoto wako, bariki ndoa yako, bariki. Tamka maneno ya baraka kwa ajili ya ndugu zako, tamka maneno ya baraka kwa ajili ya watoto wako, tamka maneno ya baraka kwa ajili yao. Wabariki, wekea mikono watoto wako, waombee baraka, waambie watoto wangu Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awafanikishe, ninyi muwe viongozi, muwe watu wakubwa, mkafanikiwe. Tamka baraka juu ya uzao wa tumbo lako, tamka baraka kwa ajili ya ndoa yako, tamka baraka kwa ajili ya mume wako. Mume wangu Mungu akubariki, Mungu akuinue, ukapate kibali, ukafanikiwe, ukaende na kufanikiwa huko na kwenda. Jifunze kutamka baraka. Kwa nini kinywa chako kinaachilia laana? Kwa nini mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi mtu ni sifanikiwi leo, lakini kwa sababu ya mke wangu, mimi kila ninapofanya kazi mke wangu ananiambia utaona na tutakaa hapa, hatutafanikiwa, hatutaendelea, utaona utafanikiwa. Mke wangu anatamka maneno magumu kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu. Wako wanawake wanatamka maneno mabaya na ya laana kwa ajili ya waume zao. Mtu mmoja nikaenda kwenye familia moja akaanalia. Yule mama nikamuuliza unalia nini? Akasema vile mwangu anavyokuwa leo ni matokeo ya maneno niliyotamka kwa ajili yake. Ulitamka nini? Akasema wakati mume wangu ana hela nilikuwa namuomba hiki na hiki anisaidie, anisaidie, nikamtamkia maneno mabaya, nikamwambia tutaona na utafilisika na utakuwa maskini, utarudi hapa nyumbani ukae kama mimi. Na ndicho kilichotokea kwake. Alifilisika kutoka kwenye mafedha mengi akarudi pale alipo. Sasa wakaanza kupata shida wote, na ndipo wakaanza kutafuta msaada wa Mungu. Lakini kumbe kuna maneno ambayo yalitamkwa na ndiyo yakaachilia hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo futa maneno uliyojitamkia, lakini kuna maneno ambayo wewe umetamkia watu wengine mabaya, yafute. Kwa nimesema mambo matatu. Namba moja, maneno ambayo watu wengine wametamka kwa ajili yako. Namba mbili ni maneno uliyojitamkia mwenyewe ama uliyotamkia watoto wako. Namba tatu ni maneno ambayo wewe uliwatamkia watu wengine. Kwa hiyo shughulika na futa hayo maneno kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Watu wa Mungu, tumefika sasa kwenye ratiba yetu ya maombi. Nataka niingie kwenye maombi kwa ajili yako, na tutaomba kwa ajili ya maombi haya, na kumbuka kutuma maombi yako kwenye namba ambazo nimekutajia, na kumbuka kuachilia sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki kiweze kuendelea kuwa hewani. Lakini kumbuka ya kwamba sadaka yetu ya mwisho wa mwezi huu tunaachilia sadaka kwa ajili ya watoto yatima, kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya wajane. Tumekuwa na sadaka hii kila baada ya miezi mitatu, na sasa tuko kwenye mwezi wa tatu huu, mwezi wa sita huu, tunapaswa kuachilia sadaka zetu hizo, na nikushirikishe mtu wa Mungu ambaye Mungu anakugusa. Kumbuka jinsi ambavyo Mungu amekubariki na Mungu alivyokuinua. Kumbuka jinsi ambavyo Mungu amekufanikisha, haujawahi kulala na njaa. Tuko kwenye nusu mwaka sasa, na ndio maana nikakwambia sadaka hii tutaiambatanisha na maombi ya kwamba Mungu atupe uzee mwema. Tutaiambatanisha na maombi ya kumshukuru Mungu kwa kutuponya na korona, Mungu kutufikisha nusu ya mwaka. Lakini tutaiambatanisha maombi haya ya kwamba ni maombi ni sadaka ya ulinzi na ukombozi kwa ajili ya watoto wetu wanapokwenda mashuleni, wanaporudi mashuleni, neema ya Mungu ikawe pamoja nao, na watarudi mashuleni, wengine watakuwa na long term kule shuleni. Mungu awabariki na Mungu awainue na Mungu awafanikishe. Kwa hiyo nataka niingie kwenye maombi kwa dakika chache ambazo zimebaki, tuombe kwa ajili yako, na kumbuka kwenye namba za simu ambazo nimetaja, na nitarudia tena namba za simu pale mwishoni. Nitarudia tena namba za simu pale mwishoni. Tafadhali sana uwe makini, nitakutajia tena namba za simu ili uweze kuachilia sadaka yako, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Nataka kuingia kwenye maombi, na ninaona wako watu wengi wametuma maombi yao hapa. Nataka niombe kwa ajili yao, na tutashughulika na kila aina ya maneno ambayo yametamkwa. Kama unaumwa, kama kuna mtu unamfahamu anaumwa, weka tu mkono wako pale alipo, weka mkono wako pale alipo. Unaweza ukamshika ukaweka mkono wako pale hapo unapoumwa, iko neema ya Mungu inakwenda kukuhudumia. Kama kuna mtu ni mjamzito, unajua yuko mahali popote ana shida, ana vita kwenye ujauzito wake, mwambie asikilize maombi haya, kuna neema ya Mungu inakwenda kumhudumia sasa hivi katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu wetu usiyeshindwa na jambo lolote, wewe ambaye ni Alfa na Omega, wewe ambaye ni mwanzo tena ni mwisho, wewe ambaye ulikuwepo, upo na utazidi kuwepo, wewe ambaye Bwana kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, wewe Bwana ulikuwepo, wewe ambaye unatujua tangu mwanzo, wewe ambaye unamjua mpenzi msikilizaji tangu mwanzo, wewe ambaye Jehova mbinguni ni kiti chako cha enzi na duniani mahali pa kuweka miguu yako, wewe ambaye niko ambaye niko, wewe ambaye ni Alfa na Omega, wewe ambaye ni Jehova Shama, wewe ambaye ni Jehova Jire, wewe ambaye ni Jehova Nisi, wewe ambaye ni kimbilio na msaada wetu wakati wa uhitaji, wewe ambaye umesema hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye uliumba mbingu na nchi, wewe ambaye umeumba bahari, wewe ambaye umeumba maziwa, wewe ambaye umemuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wako, wewe ambaye uliwavusha wana wa Israeli kwenye ile bahari ya Shamu, wewe ambaye uliwapitisha jangwani, wewe ambaye uliwatoa kwenye mkono wa Farao, wewe Mungu ambaye ndio Mungu ambaye uliwapigania baba zetu wakina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe Mungu ambaye umesema kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 ya kwamba hakuna lisilowezekana kwako. Wewe ambaye umesema kwenye Yeremia, tukuite nawe utaitika, nawe utatuonyesha mambo makubwa na mambo magumu tusiyoyajua. Wewe ambaye mfalme wa amani uliwavusha wana wa Israeli kwenye ule mto Jordan, ukawapigania, ukawapa kushinda kwenye kila aina ya vita ambayo walikuwa nayo. Wewe ambaye ulimpa Daudi kushinda ile vita na Goliati, ukampa kushinda, ukampa ushindi. E Bwana, wewe Mungu ambaye ni jemedari wa vita, wewe ambaye ni mfalme wa wafalme, wewe ambaye ni Bwana wa Bwana, wewe ambaye ni Mungu mwenye nguvu, wewe ambaye ni Alfa na Omega, wewe ambaye hakuna lisilowezekana. Lazaro alikuwa amekufa lakini ukamfufua. Tunaliabudu jina lako, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliheshimu jina lako, tunakubariki Bwana, maana ni wewe yule jana, leo na hata milele, uliyetenda miujiza mikuu, uliyefanya mambo makuu kwa baba zetu, tuliyesikia ya kwamba unatenda mambo ya ajabu yasiyowezekana. Nasi tunakuita siku ya leo, e Bwana, tunakuita mfalme kwa habari ya vita ambayo watoto wako wanapitia. Tunaliita jina lako, jina lako ambalo ni ngome imara. Tunakuita e Bwana, tukiomba rehema, tukiomba msamaha, tukiomba huruma zako kwenye maisha yetu. E Bwana, tunajua ya kwamba umesema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako, na wewe ni mtakatifu, unakaa na watakatifu, unakaa na watu wenye roho iliyotubu na kunyenyekea na kupondeka. Nasi tunaomba, ninaomba kama kuhani kwenye madhabahu yako kwa ajili ya kila msikilizaji ambaye ananisikia sasa. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa, ninaomba toba kwa ajili ya wagonjwa, ninaomba toba kwa ajili ya wajawazito, ninaomba toba kwa ajili ya kila mmoja ambaye ananisikia sasa, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani. Baba, achilia rehema, achilia msamaha, achilia huruma zako, maana umesema, tazama mkono wa Bwana sio mzito hata usiweze kuokoa, wala sikio la Bwana sio zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yetu yametufarakanisha bali na Mungu wetu, wala hataki kusikia. Kwa damu ya msalaba ninaomba Mungu uliye hai, kwa habari ya maneno ambayo yametamkwa, tunaomba toba mfalme, watoto wako ambao wametusikia, yako maneno mabaya ambayo yametamkwa kwa ajili yao, yametamkwa kwa ajili yao, mengine yametamkwa kwa ajili yetu kabla hatujazaliwa, mengine yametamkwa wakati tukiwa kwenye matumbo ya wazazi wetu, mengine yametamkwa siku ambayo tumezaliwa. E Bwana, kama ambavyo Peresi alitamkiwa na mkunga, na mimi ninakwenda kinyume na kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwa ajili ya msikilizaji au maneno ambayo yametamkwa kwa ajili ya watoto wako. Wewe unanisikiliza, kila maneno mabaya, maneno ya laana ambayo yalitamkwa kwa ajili ya watoto wako, ninayafuta leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maneno ya laana yaliyotamkwa kwa ajili ya watoto wako na watu wengine, yaliyotamkwa na watu wengine, yaliyotamkwa na wakunga, yaliyotamkwa na manesi, yaliyotamkwa na madaktari, kila maneno mabaya yaliyotamkwa na marafiki kwa ajili ya watoto wako, kila maneno mabaya yaliyotamkwa na ndugu zako kwa ajili ya watoto wako, yaliyotamkwa na mababu, yakatamkwa na mabebe, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Maneno ya laana, maneno ya kuzimu ambayo yalitamkwa yanashikilia maisha ya watoto wako, hayo maneno ninayafuta, ninayafuta sasa, ninayafuta sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta hayo maneno, ninayafuta. Endelea kuomba mtu wa Mungu, futa hayo maneno, futa hayo maneno. Pengine unayajua ya kwamba babu alisema hivi, futa hayo maneno ya babu, futa hayo maneno ya bibi, futa hayo maneno ya mjomba, futa hayo maneno ya shangazi ambayo yalitamkwa kwa ajili ya watoto wako. Yafute, yafute, yafute. Pengine yalitamkwa kabla hujazaa, kabla hujazaa. Pengine ametamkwa watoto wakiwa mashuleni, wakasema tutaona kama watafanikiwa. Futa, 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 futa hayo maneno, tunayafuta sasa, tunayafuta sasa, tunayafuta sasa, tunayafuta sasa kwa damu ya msalaba. Ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inafuta kila maneno, kila maneno ya laana ninayafuta, ninayageuza kuwa baraka kwa watoto wako. Kila laana iliyotamkwa kwa ajili ya watoto wetu tunaigeuza iwe ni baraka, iwe ni baraka. Tunang'oa kila pando, pando la maneno ambalo adui amelipanda kwa ajili ya watoto wetu, wakasema watoto wetu hawatafanikiwa. Leo tunatamka maneno ya baraka kwa ajili ya watoto wetu ya kwamba watafanikiwa. Walisema watafanikiwa, hawatafanikiwa. Tunang'oa hayo maneno. Walisema watafeli, tunang'oa hayo maneno. Walisema watoto wetu hawatasoma na kufaulu, hayo maneno tunayang'oa. Walisema watoto wetu hawataoa na kuolewa, tunayafuta hayo maneno. Maneno yote ya laana ambayo yalitamkwa tunayaondoa, tunayaondoa kwa damu ya msalaba, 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 kwa damu ya msalaba. Kila maneno ya laana yaliyotamkwa kwa ajili ya watoto wetu tunayafuta kuanzia leo. Tunatamka baraka, tunatamka ushindi, tunatamka kuinuliwa, tunatamka kufanikiwa kwa ajili ya watoto wetu kwa damu ya msalaba. Baba, ninakuja mbele zako kufuta maneno yote yaliyotamkwa kwa ajili ya watu wanaonisikiliza. Mengine hayakutamkwa kwa ajili ya watoto wako, yametamkwa kwa ajili yako wewe unayenisikiliza. Hayo maneno Ambayo alitamkwa kwa ajili yako, kwa ajili ya biashara yako, ninayafuta kuanzia leo. Hayo maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya ndoa yako, ninayafuta kuanzia leo. Hayo maneno ambayo yametamkwa kwa ajili ya uhusiano wako, kwa ajili ya uchumba wako, hayo maneno ninayafuta, ninayafuta kuanzia leo, ninayafuta kuanzia leo, ninayafuta kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale ambao walitamka ya kwamba ndoa yako itavunjika, ya kwamba hamtakwenda mbali, ya kwamba hamtaachana, hayo maneno yaliyotamkwa ninayaondoa kuanzia leo. Ninatamka baraka juu ya ndoa yako, natamka baraka juu ya afya yako. Waliotamka ya kwamba utakufa, ninabadilisha hayo maneno, hautakufa, utaishi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta maneno yaliyotamkwa na madaktari ya kwamba kwa ugonjwa huo hautapona, ya kwamba kwa ugonjwa huo hautafika mbali, ya kwamba kwa ugonjwa huo hakuna msaada tena. Hayo maneno ni madaktari wametamka. Liko neno la Bwana ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Wewe ambaye umetamkiwa mauti, sikia neno la Bwana, pokea uzima katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini, ninafuta taarifa mbaya, taarifa za madaktari, taarifa za manese, taarifa za watu wengine waliotamka ya kwamba hautainuka tena. Sikia neno la Bwana ya kwamba utainuka tena kwa msaada wa Bwana, kwa nguvu za Mungu. Ninaamuru ukainuke tena, ninaamuru kainuke tena, ninaamuru kainuke tena, ninaamuru kainuke tena kwa damu ya msalaba. Ninailaani kansa, hautakufa na kansa. Waliosema hiyo kansa haitakumaliza, ninatamka neno la Bwana ya kwamba hautakufa na kansa, hiyo kansa itakumaliza. Waliosema presha itakumaliza, ninatamka neno la Bwana, hiyo presha itakumaliza. Waliosema kisukari kitakumaliza, pokea uzima sasa. Hicho kisukari hakitakumaliza, kinamalizwa na jina la Yesu. Hiyo presha, hiyo TB, huo uvimbe tumboni, waliosema ni kansa, ninageuza hilo neno, huo uvimbe sio kansa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea uhuru, pokea kuwekwa huru katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninageuza maneno yaliyotamkwa ya kwamba utakufa na ukimwi, utakufa na ukimwi. Pokea uzima, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Wewe uliye paralyze, pokea uzima sasa kwa damu ya msalaba. Pokea uzima kwenye macho, wewe mwenye matatizo ya macho, pokea kufunguliwa. Wewe ambao una shida ya pingili za mgongo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea uzima sasa kwenye pingili zako za mgongo zikaunge. Shida ya magoti inayokusumbua, pokea kufunguliwa. Hiyo shida ya miguu, pokea uzima, pokea uzima. Huwezi kutembea tena kuanzia sasa, simama uende, simama utembee, tembea tena, tembea sasa, inuka kwenye kitanda chako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mapepo, kila nguvu za giza zilizokushikilia, kila roho ya mauti iliyokuvaa, ninakuvua hiyo roho ya mauti, ninakuvua hiyo roho ya magonjwa kwa damu ya Yesu. Hivyo vitu visivyoeleweka vinavyofanya unachanganyikiwa, kelele unazosikia usiku, ninaamuru kwa damu ya Yesu ufunguliwe sasa, ufunguliwe, ufunguliwe sasa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani. Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kufunguliwa. Watoto wako wanaumwa, pokea uzima juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, juu ya watoto wako. Ninaomba Bwana Yesu kwa ajili ya watoto ambao wanaumwa sasa, wengine wako hospitalini, wengine wako majumbani, wengine wana matatizo mbalimbali. Ninaachilia uzima kwa damu ya msalaba katika jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa ajili ya watoto wako, pokea uponyaji kwa ajili ya uzao wako tangu sasa kwa damu ya msalaba. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana, ninaomba sahihi kwa ajili ya wajawazito ambao wanatusikia. Baba, ninaomba wape neema ya kujifungua salama. Ninaachilia neema ya kujifungua salama. Nakataa operesheni za kichawi, operesheni za kipepo, operesheni za kuzimu, ninazifunga katika jina la Yesu. Uchungu uliopitiliza, kupitiliza kwa siku, wewe ambaye siku zimepita za wewe kujifungua, pokea sasa uchungu ukajifungue salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ambaye uchungu unakuja na kupotea, ninaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, mapepo yaliyoshikilia tumbo lako yanayozuia huo uchungu, ninaamuru ya kuachie katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kufunguliwa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kujifungua salama kwa njia iliyo salama kwa damu ya msalaba. Ninakataa damu nyingi kumwagika wakati wa kujifungua kwako. Nafunika madaktari, nafunika manese, nafunika Wodi ambayo unajifungulia kwa damu ya msalaba, pokea uzima na kufunguliwa katika jina la Yesu. Wewe ambaye umejifungua lakini una matatizo, haujapona, tumbo lako linauma, unateseka, pokea kufunguliwa sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru uzima, naamuru uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaombea watoto wote ambao wamezaliwa sasa, ninawatakasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mtoto mchanga ninamtakasa kwa moto, ninamtakasa, hakuna unajisi wowote utakaosimama juu yake. Ninatakasa watoto wachanga, ninatakasa watoto wachanga, ninawatakasa kwa damu ya msalaba. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa juu yao ninayafuta, kila uchawi, kila uganga, kila mila, kila desturi ambazo zimefanyika, kila matambiko, kila sherehe za mila zilizofanyika kuharibu maisha yao, ninafuta hicho ambacho kimefanyika kwao katika jina la Yesu. Ninawazingira kwa moto kila watoto waliozaliwa, ninawafunika kwa moto, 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 wakuwe katika hekima na neema ya kumjua Yesu Kristo katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Asante Bwana Yesu kwa neema na kibali chako. Wako watoto wamezaliwa wakiwa abnormal, wakiwa na matatizo, wengine hawatembei, wengine hawasikii, wengine hawaongei, wengine wana matatizo, wengine ni wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia uzima sasa kwa kila mtoto ambaye amezaliwa na changamoto ya kiafya, ninaachilia uzima. Wengine wamezaliwa hawalii. Baba, katika jina la Yesu naachilia uponyaji kuanzia utosini hadi kwenye unyayo. Naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji kwa damu ya msalaba. Baba, niko mbele zako kwa kila maneno ambayo tulitamka wenyewe kwa ajili ya maisha yetu, ya karibu maisha yetu. Ninaomba toba na rehema. Wako wafanya biashara ambao wananisikia, na yako maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya biashara zao, yako maneno yalitamka kwa ajili ya biashara zao, yako maneno ulitamka kwa ajili ya madeni yanayokusumbua. Ninafungua hiyo roho, ninakufungua kwenye laana ya madeni, ninakufungua kwenye kila maneno yaliyotamkwa yanayosababisha madeni, yanayosababisha kukwama kwenye biashara yako. Pokea kufunguliwa kwenye hiyo biashara yako, iwe ni biashara ya faida kwa damu ya Yesu. Pokea biashara ya faida. Wewe ambao unapika, wewe ambao unafuga kuku, wewe ambao unafuga ng'ombe, wewe ambao unalima, pokea sasa kufanya biashara hiyo kwa faida. Wewe ambao una kampuni, pokea wateja, pokea biashara, pokea biashara ya faida kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Wewe unayenunua na kuuza, pokea wateja, pokea biashara ya faida kwa damu ya Yesu. Unayeuza magari, unayeuza nyumba, pokea wateja. Unayeuza nguo, pokea wateja. Unayeuza bidhaa mbalimbali, pokea wateja. Unayeuza viwanja, pokea wateja, pokea wateja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maneno yaliyotamkwa juu ya hizo bidhaa zako, ninafuta hayo maneno ya laana katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia baraka, ninaachilia neema, ninaachilia kibali, ninafuta maneno ambayo yametamkwa na sisi wenyewe kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu. Tunayafuta Bwana, tunayafuta maneno hayo, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu, futa maneno mabaya. Ulitamka maneno mabaya kwa ajili ya ndoa yako, futa hayo maneno. Ulitamka maneno mabaya kwa ajili ya watoto wako, futa hayo maneno. Ulitamka maneno mabaya, ulitamka maneno mabaya na uliwatamkia wengine maneno mabaya, maneno ya laana. Futa, futa, futa. Mwambie Bwana ni rehemu kwa kila maneno niliyotamka kwa ajili ya mume wangu. Bwana Yesu ni rehemu kwa kila maneno niliyotamka kwa ajili ya mke wangu. Bwana Yesu ni rehemu kwa kila maneno niliyotamka kwa ajili ya watoto wangu, katika jina la Yesu. Kila nilichotamka kibaya na kigeuza kuwa ni baraka kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninatamka kwa habari ya masomo ya watoto wetu ambao wanajiandaa kwenda mashuleni, tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunawafunika Baba. Wako wanaotaka kuoa na wanaotaka kuolewa, wape wake wema, wape waume wema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunafunika kila moja ambaye anatusikiliza kwa kadri ya mahitaji alionayo. Wengine wana changamoto kwenye uchumi, wengine wanahitaji mitaji. Baba, ingilia kati ukawape mitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa neema, maana tunaamini ya kwamba tumepokea zaidi ya tulivyoomba kwa kadri ya neema ambayo inatenda kazi ndani yetu. Baba, tumepokea. Kila mmoja ananisikiliza apokee majibu ya mahitaji yake sasa. Ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye anasapoti huduma, anayetoa sadaka yake kwa ajili ya huduma ya yatima, huduma ya wajane, huduma ya wagonjwa na wazee.
Bwana, kila anayetoa sadaka yake kwa ajili ya kipindi hiki ukambariki na kumwinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, muda wetu umekimbia. Kumbuka nitaendelea kukuombea hata ninapomaliza kipindi hiki. Nataja namba ya simu tena ambayo ni 0752 966389, 0752 966389, ni 0718 511417, 0718 511417. Kama una mahitaji mengine utanitumia, nitaendelea kukuombea. Tukutane tena wiki ijayo. Usisahau kwenda kwenye YouTube kuandika Jackson Mndeme, EV Jackson Mndeme, utapata mafundisho ya neno la Mungu haya pamoja na kipindi hiki cha leo kitaendelea kuwa huko kwenye YouTube hiyo. Mungu akubariki na kutakia neema na kutakia kibali na baraka za Mungu. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Tukutane kwenye kipindi kingine cha ukombozi wa familia. Amen.